Phase 2 wa mwendokasi wa kutoka katikati ya jiji kwenda Mbagala umeshakamilika, na kwa mtaalamu wetu mzee wa flyover Mfugala tayari wameshaweka saini. Kwa hiyo wana Mbagala wakae mkao wa kula. Lakini Mheshimiwa Rais, kutoka pale Shekilango kwenda moja kwa moja mpaka pale chuo cha ustawi kuna foleni kubwa sana ya wananchi wa Sinza Mori, Kumekucha, Kijiweni mpaka Shekilango. Kwa upendo wako mkubwa Mheshimiwa Rais, umeshakwisha kuelekeza kwenye fedha za DMDP. Sasa hivi ile barabara inakwenda kujengwa njia nne, maana yake kutokea Shekilango inakwenda moja kwa moja mpaka maeneo ya Bamaga. Nani kama Magufuli? Lakini Mheshimiwa Rais, kwa upendo wako mkubwa umetazama kwa kina pale Moroko, kutoka Moroko kwenda mpaka pale JKT, JKT ile ya Kawe, unaenda kuzunguka mpaka ile roundabout ya kwenda baharini, unapanda juu kidogo pale kwenda Afrika Sana, pale na penyewe kuna foleni kubwa sana. Kwa mapenzi yako makubwa umeruhusu iingizwe kwenye mradi wa fezi ya nne ya mwendokasi, na hiyo barabara nayo itapanuliwa kwa njia nne. Nani kama Magufuli? Lakini Mheshimiwa Rais, ulipoona kwamba wakifika pale baharini kwenye roundabout ukaona hakuna namna nyingine ya watu kulazimika kwenda Afrika Sana, ukatafuta ile barabara ya kwenda moja kwa moja Kilongawima inayokwenda kutokeza pale polisi, inaenda kutokea pale Kunduchi kwenye msikiti, na yenyewe tayari tunavyoongea inatandikwa kwa lami. Lakini Mheshimiwa Rais ukasema haitoshi, ukawagundua ndugu zangu wa Tegeta Nyuki wanapata shida ya kuja baharini, na kwenyewe umewatengenezea barabara. Umefika pale Tegeta Nyuki, umeona kuna haja ya kumalizia kwenda Tegeta, kutoka Tegeta kwenda Wazo, Wazo kwenda Goba, Goba kwenda moja kwa moja mpaka Mbezi, nako lami inaendelea kutandikwa. Ulipofika pale Mbezi mwisho ukagundua kuna wananchi wanaotoka Tegeta wanataka kwenda airport, wataendaje? Umeamua kutuunganishia inayotoka Mbezi mwisho Luisi inaenda Malamba Mawili, inakatiza kwenda Kifua, inaenda moja kwa moja mpaka kule airport kwa kupitia njia ya Banana. Nani kama Magufuli? Haya yote umeyafanya Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa. Ukiachia mbali hapa katikati kuna barabara nyingi zinajengwa, mpaka watu wananiuliza hivi nchi iko kwenye ujenzi? Na ndio maana wale wanaosema wanataka demokrasia, mimi nawaambia kama mnataka demokrasia ya uzurulaji, subirini kwanza tukamilishe ujenzi wa barabara, ili mkipita mpite kwenye lami iliyojengwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, wanasema sema maneno sasa, ujenzi ujenzi, nimesema tu hii portion hii, huku sitaki kusema kwa sababu yako mengi yanayoendelea. Ujenzi ujenzi, lakini ujenzi huo Mheshimiwa Rais umeelekeza kwa vijana wahakikishe wamepata 10% inayotengwa na Own Source kutoka kwenye manispaa, na Katibu Mkuu Dr. Bashiru kahakikisha ya kwamba chama lazima kisimamie, na sisi wa mkuu wa mikoa tumepewa maelekezo hayo. Nimeona ni vyema Mheshimiwa Rais nikupe taarifa kwa ufupi tu ya kwamba tayari katika Own Source katika mkoa mzima wa Dar es Salaam zimetengwa zaidi ya bilioni 12.2. Ni pesa nyingi sana kwa kuinua uchumi wa kina mama 4%, uchumi wa vijana 4%, uchumi wa walemavu 4%. Katika hizi bilioni 12 tunao ndugu zetu waliotenga bilioni 1.8, kuna bilioni 4 watu wa Ilala, kuna bilioni 2 watu wa Ubungo, kuna bilioni 3.2 watu wa Kinondoni. Haya yote ni fursa kwa vijana wa mkoa wa Dar es